Tumsifu Yesu Kristo. Mpenzi msikilizaji wa Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, na washirika wetu Radio Mbiu, sauti ya Faraja Kagera. Karibu katika dakika hizi chache za kipindi cha Mtakatifu wa leo. Leo tarehe 6 ya mwezi wa 9, kanisa linamkumbuka na kumheshimu Mtakatifu Donasio, askofu na mfiadini. Ili kuweza kufahamu mengi zaidi kuhusu maisha ya mtakatifu huyu, tusikilize historia yake kwa ufupi.
Watakatifu ambao kwa taabu walisafiri kuieneza Injili ya neema yake Mungu.
Zamani katika karne ya 5, uzushi wa Arisio ulilivuruga sana kanisa, hasa katika Afrika Kaskazini. Wakristo wengi na hata mapadri waliyakubali mawazo ya Arisio ya kwamba Mungu Mwana si wa milele, kwa kuwa wakati ulikuwapo ambapo mwana hakuwapo. Hivyo walimwona Yesu kuwa mwanadamu tu. Basi hali ya kanisa ikawa mbaya zaidi mfalme mwenyewe alipojiunga na kundi lao. Mwaka 484 mfalme huyo alitoa amri kali sana dhidi ya Wakristo waliokuwa waaminifu kwa Papa. Makanisa yao yafungwe kabisa na mali yote ya makanisa hayo pamoja na mali ya mapadri waaminifu imilikiwe na Waarisio. Askofu Donasio na maaskofu wengine watano wa mkoa wa Besasene, Presidius, Mansuetus, Germanus, Fusculus na Retus walikataa kabisa. Kwanza wakatiwa ndani, wakapigwa kijeuri sana, halafu wakafukuzwa mijini mwao hadi jangwani, mbali sana na watu, ambako walikufa kwa kiu na njaa.
Sasa ndo ametulia huko uwinguni juu, pamoja na Kristo waliyemtumikia.
Radio Maria Tanzania, sauti Kikristo nyumbani mwako, na washirika wetu Radio Mbiu, sauti ya Faraja Kagera, inawatakia heri sana wale wote wanaoadhimisha sikukuu ya somo na mwombezi wao Mtakatifu Donasio tunayemkumbuka na kumheshimu siku hii ya leo. Kwa maombezi yake tunatakieni nyote mjaliwe neema na nguvu ya kushika vema amri na maagizo ya Mwenyezi Mungu ili hatimaye muweze kuurithi ufalme wa mbinguni. Mtakatifu Donasio, askofu na mfiadini, utuombee. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.